Neema na utukufu umebaki kwake Mungu pekee, na sisi binadamu anatupa pale anapostahili kutugaia. Kapilima Medicine ndio jina la akaunti yetu, na kama ni mara yako ya kwanza basi naomba uweze kusubscribe, ulike, comment na kushare. Na leo hii ninawafundisheni hii dawa tunayoiona hapa. Huu ni usembe wa tarumbeta la wachawi au msembe wa mnanaa. Usembe huu una kazi nyingi sana katika tiba, hasa katika mwili wa binadamu. Una mambo mengi sana katika tiba kwa binadamu. Ni kama mara yako ya kwanza basi naomba unifollow Instagram kama Khalid Kapilima au Dr. Kapilima, lakini Facebook nitafute Dr. Kapilima, maarifa yangu na MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba. Lakini Telegram, Imo na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559 na 076322 0763220257, 0763220257. Tunaendelea na somo letu. Usembe huu tunaoona hapa, haya ni majani ambayo yameshatwangwa na hapa yako tayari kutumika. Yule ambaye anasumbuliwa sana na mambo ya kichawi, anayesumbuliwa sana na mambo ya kichawi, utachukua usembe huu kidogo sana, yani kidogo sana, utaweka kwenye maji, utakunywa na ingine utaoga kwa muda wa siku 3. Basi uchawi wa aina yoyote utaondoka katika mwili wako na mwili wako utakuwa safi kabisa. Yule ambayo anataka kukimbiza vitu vibaya katika nyumba, mambo ya uchawi uchawi, unaweka katika maji, unamwagia mwagia kwenye hiyo nyumba, lakini pia unaweza ukachoma moshi ule ukafuka, basi hiyo nyumba itakuwa imekimbiwa na hivyo vitu, itakuwa imekimbiwa hivyo vitu na itakuwa iko salama. Lakini kwa wale ambao umemkamata mchawi na unataka atoe siri zake, mwekee hii anywe. Akishakunywa atalewa, ataanza kutoa siri zote alizozifanya. Hii inatumika na wale watu malambalamba au watu wa kuzuza wanaoenda kutoa vitu. Lakini haya majani ukichukua na mbalahimo, ukachukua na mbondanya, ukachanganya pamoja, usembe huu, mbalahimo na mbondanya, ukasaga ukachanganya pamoja, ukamwaga katika njia zinazoingia katika biashara yako au katika mji wako, mbaya yoyote, mchawi yoyote atakayepita hapo lazima ataanguka. Kama amekuja na ubaya na amekusudia kuja kuloga ataanguka, lakini kama kaja na uzuri, hata kama akiwa mchawi hataumbuka, lakini kama kaja na mabaya yake ataumbuka. Kwa hiyo hii inatumika kwenye shughuli mbalimbali, hata wale watu wa jandoni huwa wanatumia. Lakini pia usembe huu yule mwenye jino anaosumbuka na jino, unachemsha yale maji unasukutua, jino litakwenda kupoa na litakaa vizuri. Lakini hii ndio inaitwa tarumbeta la wachawi. Wengine wanakwenda mbali kabisa, wanaitia majini majani haya, wakichoma huwa yanaita majini. Lakini pia kwenye mambo ya utajiri pia inatumika haya majani. Kwa hiyo majani haya yana siri kubwa sana, lakini mimi leo nimeamua niwape hayo kwa sababu kuna mengine hayastahili mjifunze, ni siri. Hata sisi wenyewe mpaka kuja kutoa hiyo elimu kupewa au kuja kuipata, tulifanya kazi kuikosotea. Basi Mwenyezi Mungu hawabariki sana, lakini nawakaribisha ofisini kwetu kwa wale ambao mnasumbuka na kuparalyze, umeparalyze mwili, viungo vimekakamaa, ugonjwa wa baridi, basi karibu ofisini kwetu muweze kupata tiba. Lakini wale mnaosumbuka na mapepo, majini yamekusumbua kwa muda mrefu, basi njoo ofisini kwetu utapata tiba. Lakini kwa wale ambao mnasumbuka na vidonda vya tumbo, UTI sugu, fungus, PID, njoo ofisini kwetu utapata tiba hiyo. Lakini kwa wale ambao mnahitaji dawa za jumla na rejareja, wale waganga, Dar es Salaam tunapatikana Gongo la Mboto mwisho, utafika dukani kwetu utapata dawa za jumla na rejareja. Na kama upo nchi ya jirani Kenya, Afrika Mashariki, lakini Amerika, Australia, Canada, Omani, unatumiwa dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zinakufikia vizuri kabisa. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuka na mtoto wa jicho, dawa hipo. Kwa wale mnahitaji pete za bahati, pete za mvuto, pete za kinga, pete za kijini, dawa hizo huduma zipo. Lakini tunashughulika na mambo ya maradhi mbalimbali, maradhi ya Wale wanawake ambao hawashiki mimba, matatizo ya uzazi kwa wanaume na wanawake, basi karibuni sana ofisini kwetu. Lakini kwa wale ambao wameteguka wanahitaji kuunga mifupa yao, karibuni ofisini kwetu kwa tiba hizo. Mungu awabariki sana. Mimi ni Dr. Kapilima, napatikana Dar es Salaam, Tanzania. Kwa wale wa mkoani napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Mungu awabariki sana. Namba zangu za kunitafuta ni hizo nilizozitaja.